Zamani huko 2018 kurudi nyuma huko ilikuwa ile installment ya kwanza unalipa hapo hapo. Baadaye tukaona kwamba sio sawa. Kama nilivyosema, hatutozi kodi kwa mtaji. Maana ukiambia lipa kwanza kabla hujaanza hata biashara, maana ilikuwa tunakwambia toa mtaji wako, lipa kodi kabla hujaanza biashara.
Ndio leta huku.
Inakuwa sio fair. Tukasema hilo hapana. Na bahati nzuri ikawekwa kwenye sheria vizuri. Kwa hiyo sasa hivi unakadiriwa lakini unalipa ndani ya miezi 6. Ufanye biashara ndio uanze kulipa ile kodi yako. Na lakini ukiwa nayo ukasema mimi sitaki kusumbuana na TRA, nalipa kabisa. Kama unayo haukataliwi.
Jambo zuri pia.
Ni kama vile mwenye nyumba anamwambia lipa kodi ya miezi 6, lakini unayo ya mwaka. Hautaki kusumbuka, unalipa yote. Kwa hiyo una uhuru. Lakini sheria inasema miezi 6. Sasa katika kila robo unatakiwa uje ulipe ile robo robo ile. Ukichelewa kuna adhabu kwa sababu ile ni hela ya serikali. Kwa sababu ukichelewesha maana ni kwamba tunachukua kama unaizungusha. Kama unaizungusha unapata faida. Kama unapata faida, kwa hiyo kuna adhabu na riba kama ukichelewesha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.